Msiba huu umekugusaje?
Mimi nimeendesha gari kutoka Buchosa mpaka hapa ili niweze kumzika kaka yetu, spika wetu mstaafu Job Ndugai, mtu ambaye kwangu mimi alikuwa kwanza moja, alikuwa ananipenda sana. Yaani alikuwa ananipenda sana pale bungeni, alikuwa mara kwa mara mchana kituo chakula anaweza kuita njoo ofisini tupate chakula pamoja, na anajaribu kukuelekeza uwe ufanyeje uwe mbunge mzuri.
Kwa heshima na taadhima na kukaribisha Jenerali John Jacob Kuza Mkuu wa Majeshi.
Alivutiwa sana na kiwango changu cha elimu nilikotoka, na elimu ndogo kabisa mpaka kufika hapo nilipofika. Nasema alikuwa anavutiwa sana na mambo ambayo nilifanya vizuri kwenye maisha na elimu ndogo. Alikuwa mtu mwema. Ndugai alikuwa mtu mwema. Naumia sana leo napoona watu wanafanya vitu ambavyo sio sahihi. Alikuwa mtu mwema, mkarimu, mtu mwenye misimamo. Wakati mwingine kuongoza taasisi kama bunge lazima uwe mtu mwenye msimamo sana. Ni mtu aliyeipenda sana nchi yake.
Jenerali
Alipenda na alitamani mambo makubwa zaidi yafanyike.
Jacob John Mkunda anaweka shada la maua kwa niaba ya vyombo vyote vya ulinzi na usalama.
Kwa hiyo tumepoteza kiongozi. Kiongozi, tumepoteza rafiki, tumepoteza ndugu, tumepoteza mzalendo mwenzetu wa Tanzania.
Kwa heshima na taadhima nakukaribisha Ahmed Kinda Peter, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa hiyo ninapoona tumemzika hapa leo Job, na nasema moyoni mwangu kwamba ametimiza wajibu wake. Na ametimiza wajibu wake, na kikubwa kabisa cha kujifunza ni kwamba kila mmoja wetu ana wajibu wa kufanya kama alivyofanya yeye. Kutoka familia maskini kabisa, kutoka kijijini mpaka hapa, na unatoa mchango kwa taifa lako. Hiyo ndio tamaa ya moyo wangu kwamba niishi maisha, baadaye nitoe mchango kwa nchi yangu, afu niondoke. Watu waseme Shigongo aliwahi kuishi. Yeah.
Alama ipi alikuachia ambayo itaishi sana kwako, pengine mkiwa katika shughuli za bungeni, mbali na nafasi zenu pale, maisha ya nje ya bunge ambayo utakumbuka sana?
Kwa heshima na taadhima, kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar,
Mimi ni mara nyingi hata alipostaafu bunge ni kwenda kwenye kiti chake pale kukaa naye.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Mimi ni mtu wa kuuliza maswali. Naamini sana kwenye kujifunza kwa kuuliza. Nisipouliza sijifunzi, ninapojibu swali sijifunzi. Najifunza kwa kuuliza. Nilikuwa na issue moja ambayo mpaka leo haijakamilika. Ilikuwa ni issue ya mwenyekiti wa halmashauri katika nchi yetu. Mimi huwa nasema mwenyekiti wa halmashauri anapokuwa sio mbunge inakuwa ni vigumu sana kudhibiti matumizi ya halmashauri, kwa sababu anakuwa anaheshimika mwenyekiti wa halmashauri, haheshimiki mbunge kwenye halmashauri yetu. Sasa mimi nilikuja na ajenda ya kwamba nataka unapokuwa mbunge uwe pia mwenyekiti wa halmashauri, ili uweze kuheshimika na baraza la madiwani, lakini pia uweze kuheshimika na wafanyakazi wote wa halmashauri husika.
Kwa heshima na taadhima, BAKWATA Millennium Group.
Hii ni changamoto sana nchini. Ni changamoto kwa sababu mbunge anapoenda kwenye halmashauri anakuwa diwani, na anapokuwa diwani anakuwa chini ya mwenyekiti. Mwenyekiti ambaye kifupi ni kwamba amechaguliwa na kata yake. Ni diwani amechaguliwa na madiwani 29 kama kwenye halmashauri yangu mimi. Sasa mimi huwa naona kama hapo kuna upungufu. Uchungu wa mbunge kwenye jimbo ni mkubwa kuliko diwani ambaye kwa muhimu. Okay, mimi naangalia jimbo zima. Sasa hoja nilipeleka bungeni. Nikasema jamani, mimi naomba tufanye mabadiliko kidogo tu. Mtu anapokuwa mbunge awe pia ni mwenyekiti wa halmashauri, ili yule mwenyekiti wa sasa awe makamu. Kusudi mbunge anapokuwa hayupo, kama mwenyekiti, makamu anakuwa anaweza kumconsult na kumuuliza tuna jambo fulani leo, jambo ambalo leo halifanyiki. Nilimfuata spika nyumbani. Nilimfuata spika nyumbani kwenda kuongea naye kuhusu swala hili, akaniambia zamani ilikuwa hivyo, lakini baadaye walikuja kubadilisha. Kwa hiyo mimi nadhani miongoni mwa mambo ambayo alitamani yafanyike ni kama sisi tuweze kubadilisha sheria na kanuni kidogo, ili mbunge anapokuwa mbunge pia aweze kuwa mwenyekiti wa halmashauri.
Kwa heshima na taadhima,
Sasa mimi namkumbuka sana kwa swala hilo. Alilipokea vizuri sana na alisema zamani ilikuwa hivyo, na alikuwa tayari kusaidia mpaka liweze kutimia.
mkuu wa mkoa Dodoma na Singida,
Bahati nzuri nilimfuata spika wa sasa Dr.
Katiba keti.
Tulia Ackson Mwansasu, nikamwambia, na alipokea vizuri. Tulikuwa Zanzibar, nikamweleza. Nilipomueleza akasema tutashughulikiwa. Matumaini yangu ni kwamba ndoto hiyo itafanyika, lakini yote na yote tumepoteza mtu muhimu sana.
Atakayefuata
Binadamu huwa hatukosi udhaifu, na alikuwa binadamu, alikuwa na udhaifu wake, lakini ukiangalia upande wa wema wake kulikuwa na mema mengi sana kuliko udhaifu wake.
katibu wa Bunge
Yeah.
katibu wa Bunge ndugu Baraka Leonard akifuatiwa na Deputy
Shigongo, umedrive kutokea Buchosa jimboni mpaka hapa kwa ajili ya kutoa heshima zako za mwisho kwa aliyekuwa spika wa bunge Mheshimiwa Job Ndugai. Hali ya jimboni kwako Buchosa ikoje kwa hivi sasa? Mambo yanakwendaje?
Sisi bwana Buchosa tumemaliza, tulikuwa na uchaguzi mgumu sana, lakini kwa neema ya Mungu na pamoja na kuwepo tumeshinda kura za maoni. Sasa hizi ni kura za maoni, kura zimefanyika, kura za maoni, watu wananchi wameona nafaa. Kama Dr. Nchimbi alivyosema kwenye moja ya video zake, alisema tuleteni mtu ambaye watu wanamtaka. Na kwa kweli wananchi wa Buchosa wamezungumza kwamba wanamtaka nani. Sasa kilichobaki ni vikao vyetu. Vikao vitaendelea vya chama. Leo tuna kamati ya siasa ya mkoa wanakaa, wapitishe, watoe maoni yao, hatimaye mpaka taifani, kamati kuu na baadaye halmashauri kuu. Mimi nadhani moyoni mwangu, mimi bwana, huu uchaguzi sisi tushashinda. Tumeshinda kwa kishindo, gepu ni kubwa, wananchi wa Buchosa wamezungumza. Matumaini yangu ni kwamba hata huku taifani najua hawawezi kuwaangusha wananchi wa Buchosa. Watawasikiliza walichokisema, wawapelekee mtu ambaye hakika hata akisimama na mpinzani, mpinzani mwenyewe atakimbia.
Tumalize kwa kuzungumza na wanabuchosa, peleka ujumbe wote kwa ndugu zako Buchosa.
Buchosa mimi nawapenda, nawapenda sana, na wao wanajua, na wao wananipenda mno. Safari ndo nimethibitisha upendo ambao wanao kwangu. Najua wale watu tunaishi nao. Nataka niseme kitu kimoja tu. Tumefanya mambo mengi sana pamoja kwa miaka 5, lakini hatujamaliza kazi. Kuna kazi kubwa sana mbele yetu ambayo inatusubiri. Tumuombe Mungu asaidie viongozi wa juu waweze kuturudisha. Narejesha jina langu. Nikipita yale yote tuliyozungumza kwamba tutayafanya, hakika tutayafanya. Tuna changamoto bado kwenye baadhi ya maeneo, changamoto ya maji bado tumefanya kazi kubwa, tuna changamoto ya elimu, tumejenga madarasa mengi, sekondari nyingi, tuna chuo cha ufundi kikubwa kabisa, tuna miradi ya maji ya bilioni 26, lakini matatizo hayaishi. Barabara yetu ya lami bado haijakamilika. Narudi sasa, Mungu akinirejesha kweli kama ambavyo vikao vitaamua, na naomba Mungu awaingie wajumbe wote wa vikao vya juu waweze kufanya maamuzi in favor kwa ajili ya wananchi wa Buchosa. Nataka kuhakikishia nitawatumikia wananchi wa Buchosa kwa akili zangu zote, uwezo wangu wote, na Mungu wa mbinguni atanisaidia tuweze kuibadilisha Buchosa. Na kikubwa kuliko vyote, natamani kuwaunganisha wana Buchosa wawe kitu kimoja. Siasa zimewagawanya sana. Nimejitahidi kadri ya uwezo wangu, lakini kiukweli bado iko kazi kubwa ya kuwaunganisha watu wawe kitu kimoja. Sisi tunakata 21 na baadhi ya maeneo bado kuna changamoto, lakini nataka kuhakikishieni ya kwamba tukipewa awamu nyingine, nataka kumwahidi mwenyekiti wa chama changu, nataka kuahidi CCM, nataka kumwahidi katibu mkuu, nataka kumwahidi mwenyekiti wangu wa chama mkoa ya kwamba nikirejea, haya makundi yaliyoasisiwa huko nyuma ambayo yamenisumbua mimi kwa miaka 5 yanakwenda kuisha kabisa.